Bwana kwaje Puruneki?
Kama kawaida vipi?
Bwana samani. Mi ni mgeni. Yaani hapa ndo kwanza nimetua. Mpya kabisa. Kuna ndugu yangu namuulizia. Nilikuwa nakuja kumtembelea zamani kipindi fulani. Enzi za hamsini kweusi huko muda mrefu kusema za ukweli. Yaani kwa hiyo inakuwa kama nyumbani kwake nimepasahau fulani. Ila sio kama nimepasahau moja kwa moja. Ile kikieneo tu ndo kama ramani imefutika fulani hivi. Lost map yani. Nikifika mazingira fulani hivi, nikiona hivi, nina kumbukumbu mbona? Nimepoteza kumbukumbu eneo hili tu. Anaitwa Sada.
Sada.
Unamjua?
Nifate mimi. Nifate.
Tushafika eh?
Lete begi nikusaidie.
Begi.
Lete begi nikusaidie basi, mako unanichelewesha mwendo gani tunaenda?
Hilo hapo.
Twende. Ingia hapo kichakani hapo. Fasta fasta basi.
Sasa hivi
Salama tu mzima.
mimi mzima kama unavyoniona hata sijafa.
Karibu.
Asante sana. Ndugu yangu yumo.
Nani?
Anaitwa Sada.
Sada mbona mimi simjui?
Mimi sio kwamba nimebahatisha, yani ni kwamba humu nilikuwaga nakuja kumtembelea lakini miaka ya nyuma sana.
Oh.
Enzi za hamsini kweusi, kipindi cha sungula tope.
Ah. Sada naifahamu mimi alikuwa anaishi hapa kwangu lakini ni muda mrefu amehama.
Amehama.
Muda mrefu. Na ninavyosikia yupo kabisa hapa Tanzania, ameenda Kongo.
Ameenda kufanya biashara?
Hapana, ninavyosikia mimi sio kaenda na mchumba wake, sio mume wake, sijajua vizuri hapo.
Sada na Mkongo. Atarudi lini kasema?
Kwa nani yako?
Ndugu yangu toka nitoke yule.
Kabisa.
Yule na babu yake. Mimi nilivyopelekwa Jando polini huko. Nikaambiwa wewe ili uende Jando lazima upitie kwa mpwa wako. Mpwa wangu si unajua undugu wa shuka ule. Kwa hiyo kwa mpwa wangu mimi hapa ilikuwa nimepitia kwa shangazi. Hata shangazi yangu yeye katika ubini wake huko ndo anaungana Na babu yake. Babu yake sikamzaa mama mtu. Sasa mama mtu ukija ukimchukua kaka yake, sijui ana mjomba wake, babake mkubwa, ndo akaja wakaungana kwa mama yangu mimi mdogo ambaye yeye anamuita shangazi. Ni ndugu fulani hivi washuka.
Ah. Basi ndio hivyo kaka hayupo.
Lakini isije ikawa wewe unamzungumzia Sada mwingine, kwa sababu ninayemzungumzia mimi ni labda nikuonyeshe uthibitisho.
Mm.
Kuongea maneno makavu makavu nayo hata haihusu.
Mm.
Huyu hapa, umemuona? Huyu ndo ninayemsema mimi.
Hebu kwanza nimuone vizuri.
Si nishakuonyesha hapo?
Sijaona utanionyeshaje hivi?
Huyu hapa.
Mm. Ndio huyu huyu mdada. Alikuwa anaishi hapa.
Kwa hiyo yupo na Mkongo huyu.
Eh.
Wanaishi Kongo.
Eh.
Chumba chake sikipo lakini.
Chumba chake siku nyingi kishapata mtu, kuna mpangaji anaishi. Anaishi.
Wewe si una vyumba vya akiba lakini
Navyo lakini vyote vimejaa, kuna ndugu zangu, kuna watoto wangu.
unaishi na watu mbalimbali humo.
Ne.
Store kwako kumejaa.
Store imejaa.
Kumejaa mindondo Misadosado.
Mm. Eh.
Lakini mimi nina uwezo wa kuisogeza sogeza nikapa piga deki na piga maji natandika kama ndo kilago tena. Nalala usiku wangu mmoja tu, asubuhi likwili jogo la kwanza sipo, nishasanzuka.
Haiwezekani hivyo. Ingekuwa inawezekana ningekusaidia kakaangu, lakini kwa hivyo siwezi.
Au wewe si unafuga paka?
Mimi naona kaka nikuache basi, kwa heri. Karibu tena.
Bwana nistiri bwana.
Karibu bwana kaka.
Sasa karibu vipi tena alafu na huyu Sada huyu. Sasa sijui ndo nini hivi. Unaondokaje bila taarifa? Sasa mimi nitaishi vipi kama hivi? Asi mambo ya Dr. Shika. Nitazijua stendi zote. Utofauti wangu mimi na yeye, yeye katokea Insta, mimi nimepoteza ramani.
Soda yako hapa kwenu. Unapenda soda hivi eh?
Ndiyo.
Iwapo mikate ilikuwa miwili,
Ndiyo.
ndo mmoja umeubakisha robo. Inaonekana kama mayai mizuri. Mama yako hajakupikia ugali eh? Ndio maana kakununulia mikate.
Ndiyo.
Sema soda inakaribia kuisha, ukiimaliza na kununulia ingine.
Hapana.
Hii moja. Nakulaga biliani mimi na mikate. Usile haraka haraka sasa hivyo si vya kwako.
Haya.
Taratibu vitakukwama, hauna tambia soda hiyo.
Hapana.
Mama yako mwenyewe kakwambia kununulia soda nyingine. Maliza soda hiyo, kate libaki ushushie mimma. Sema na mnkalia dole gumba.
Ah, nimekukalia dole gumba. Naona bahati ningelitoa damu. Vipi? Mbona kama umechoka choka kama mbwa asiyekuwa na mwenyewe na kuona muda mrefu umekaa hapa. Alafu unaonekana wewe mgeni wewe.
Sio unaonekana mimi mgeni kweli.
Ah, jamani watu wana dhambi. Hata kukufunga kamba mguuni hapo tujue kama mgeni.
Sasa mimi mbona sina kamba na umenijua mimi mgeni?
Mimi mtu wa kukisia.
Sasa nitajuaje labda ndo ana kijiji yote wapo kama wewe?
Ah ah, tuna utofauti. Mimi ni polisi jamii ndio maana nikakisia.
Wewe polisi kumbe.
Polisi jamii.
Umesema wewe polisi?
Eh, mimi polisi jamii.
Polisi jamii eh?
Eh.
Tumekutana.
Ina maana wasakana waonana au?
Tumekutana wewe si polisi jamii.
Eh.
Mi polisi story.
Ah? Kwa hiyo nyie ndio wale polisi ambao mkimkamata mtu mnampigisha story mpaka mnamfikisha kituo cha polisi. Au? Eh.
Sio hiyo.
Eh.
Mi polisi story part 4.
Ah?
Mi movie yani.
Ah, movie. Eh, vipi tena hapa?
Namba kwanza nijitambulishe jina.
Ndio.
Mimi naitwa Mtiki Wa Boni.
Mtiki Wa Boni.
Mimi ndo bwana Mtiki Wa Boni, kama ushasikia Mtiki Wa Boni, Mtiki Wa Boni.
Nilikuwa nasikia sikia sasa na
Mjini huko navuma sana.
Mtiki Wa Boni.
Ndo mimi.
Eh.
Mimi ni natokea katika kampuni inaitwa Azam Limited.
Ndio.
Mimi nikiwa kama MD, nikiwa kama Managing Director, nikiwa kama Communication Limited, nikiwa kama advisor, nikiwa kama mtu ambaye nina mipango tofauti tofauti. Tunaweza tukasema kwa kifupi tu ni master plan.
Ndio.
Kampuni yetu ina bidhaa mbalimbali za usindikaji.
Ndio.
Tunasindika juice tofauti tofauti, tunasindika application, tunasindika TV, tunasindika unga wa ngano, tunasindika unga wa ugali, tunasindika michele hii.
Ndio. Ndio.
Kuna hoteli mpya tunaisindika, application tunasindika.
Ndio.
Tuna vitu vingi tunasindika, mpaka timu.
Ndio.
Tuna timu ya wakubwa, senior team na junior team ambayo inaitwa kama academy. Tunasindika zote, tunasindika na viwanja vile vile.
Nyinyi hao.
Sisi hao. Na tunasindika mpaka kombe fulani hivi linagombaniwaga. Lile tunalisindika sisi. Tuna vitu vingi tunajishughulisha navyo sisi kama Azam, kampuni kubwa. Kwa hiyo mimi ndo master plan wa hiyo kampuni.
Wewe.
Mimi ndo mipango yote. Hivyo hizo vurugu zote unazoziona ni mimi.
Ndio.
Ya, hapa sawa. Hapa nimetumwa na kampuni.
Ndio.
Nimetumwa na kampuni. Kama nilivyokuambia mwanzo, well.
Ndio. Ndio.
Kampuni imenituma mimi nikiwa kama mshauri, nikiwa kama meneja wa masoko,
Ndio.
mambo ya agriculture naturally ni mimi.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili ya kuangalia mashamba kwa sababu tunataka tufanye uwekezaji, yani investigation, uwekezaji.
Uwekezaji.
Kwa uwekezaji tunataka tufanye kwa namna gani? Tunataka tuje kwa ajili ya kukodisha mashamba kwa kipindi fulani, aidha inaweza ikawa miaka 10, 20, inategemea na projekti zetu tunazoziandaa. Lengo ni kufanya kilimo cha ukwaju.
Basi hiyo imefika.
Sisi tunataka kufanya kilimo cha ukwaju kwa sababu hatutaki kununua midhabuni kutoka kwa watu wengine.
Mizabuni.
Kwa hiyo hii midhabuni ya ukwaju tunataka kufanya sisi wenyewe kwa ajili ya kuondoa ukubwa wa gharama tunazokutana nazo katika manunuzi. Nafikiri ushakutana na juisi za ukwaju.
Nimewaona mjini kule mtu anatembea na kibegi. Siku ya kwanza mimi nikajua wale wapiga ngoma kwa sababu wanavyotembea nikajua ngoma imbele, kumbe kibegi kile.
Ni vibegi vile.
Nyinyi kumbe ndo mnawafanya vile.
Vile vibegi nilidesign mimi katika kompyuta nikatuma kwa email katika kampuni moja iko Malaysia huko.
Malaysia, nchi za nje hizo.
Malaysia. Nchi za nje hizo uweze ukaingia ndani. Malaysia huko wakatengeneza lile begi. Lile begi nakshi limeenda kupigwa China.
Na urembo ule.
Urembo. Alafu kwa pembeni kidogo utaona limeandikwa Corona.
Si ugonjwa mpya ulioingia.
Ni begi baba hilo.
Basi hiyo imefika huku umepata. Yaani hapa unavyoona tunatoa muogo mnatia ukwaju. Kwa sababu huku jinsi tunavyotembea, yani mtu nguruwe, mtu nguruwe, unajua nguruwe anapenda sana miogo. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa anatangulia mbele, nyuma kuna nguruwe. Unajua binadamu mwenzio kwa sababu ya miogo hii. Tunatoa muogo tunatia ukwaju hapa.
Basi sawa. Nafikiri nimepata mtu sahihi. Nafikiri nimepata mtu sahihi. Kumbe kila kitu kinachotokea Mungu ana makusudi yake bwana. Nimekutana na jambo ambalo limenisimanzisha. Ndio maana unaniona nina simanzi.
Ndio.
Umenikuta na tafakari na waza sana hapa. Nimeibiwa.
Ai.
Nimeibiwa begi langu, lilikuwa lina nguo zangu za gharama, lilikuwa lina madokumenti muhimu kwa ajili ya kuandika kila kinachotokea huku, lilikuwa na pesa zangu ambazo ilikuwa nifikie katika hoteli. Unaona? Kwa hivyo vitu vimeibiwa, nimevipoteza ya.
Ai.
Lakini kuchanika kwa jamvi, kuchanika, Waswahili wanasema kuchanika kwa jamvi bandu bandu amalizi gogo. Kwa hivyo nimeweka nadhiri yangu kwamba nitakayekutana naye
Ndio.
akanisaidia, nitamfanyia kitu kikubwa sana katika maisha yake ambacho itakuwa kama kumbukumbu yangu kwake, atanikumbuka miaka yote.
Ndio.
Kwa hiyo wewe imekuwa kama vile umedondokewa na nyota ya jaa.
Kitu gani tena hicho?
Nipate sehemu mimi ya kujishikiza kwa muda huo, wakati naendelea kufuatilia hivyo vitu vingine taratibu taratibu.
Basi haina, ondoa shaka ndugu yangu.
Nikikamilisha nikarudi Dar, wewe uitwi tena kapuku, uitwi tena polisi jamii.
Ndio.
Wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu wanaozungumzwa kama waliofanikiwa katika maisha yao, kwa sababu maisha ya binadamu ili ufanikiwe unatakiwa uwe na nyumba na gari. Kwa hiyo wewe hivyo vitu vyote nitakutia hivyo.
Utanitia mimi huyo.
Nakutia nyumba na kutia gari. Nakupa.
Ah! Mungu wangu, Mungu wangu, nyumba mbili.
Umedondokewa na nyota ya jaa. Umedondokewa na nyota ya jaa.
Bwana ndashukuru kwa sababu ninapokaa mimi hapo mpaka usujudu ndo unaingia ndani ndugu yangu. Yaani kwenye kuingia tu mpaka usujudu.
Aise, basi tatizo limeisha hilo.
Basi haina tatizo kwa sababu mwenyewe nilipokuwa nakuangalia nikajiuliza yule mgeni, mgeni gani ana begi? Maana mgeni bila begi ni sawa na nchi bila chama pinzani.
Sio hivyo wewe. Mgeni bila begi hali walimkavu.
Haya, mimi nitakusaidia. Ondoa shaka, lakini naomba nikuseme. Unajua siku zote mwizi hapati dhambi. Dhambi anapata yule ambaye anaibiwa kwa sababu anakuwa anamtamanisha. Si unanielewa?
Hiyo kanuni yako au ya Mungu?
Hiyo ni kanuni ya kijiji.
Ah, ni kijiji hiki tu.
Hata Mungu naye anaweza anaivutavuta kwake. Kwa nini mtamanishe mwenzio? Ni sawa sana madada. Dada unakuta usiku kucha huko mjini amelala usiku, ana simu mpaka asubuhi, lakini ndio barabarani bado ana simu anajiselfisha. Ndio maana boda boda, kuna watu wanaitwa boda boda wanapita nazo. Kwa vitu vingine wanatakaga watu.
Kwa hiyo mi begi nilikuwa naliselfish au nilikuwa nafanya?
Si uliniambia hela hapo, watu wameziona. Sio begi kama unajiselfisha, kuna hela umesema. Na watu ni wasomi siku hizi. Sio siku hizi sio lazima mtu aende akasome shuleni. Hata ukienda garage unajua Kiingereza. Kwa sababu ukienda garage unasikia bwana leta autoneta, kableta, generator. Hamna kitu cha Kiswahili mule. Nakusaidia. Ondoa shaka ndugu yangu.
Sawa sawa.
Basi twende nyumbani.
Ah, kwa
Au utakwenda kukaa hapa?
sawa, twende.
Unasema unanipa nini hapo? Mke wangu. Mke wangu. Hebu lete vikalio bwana, nimepata mgeni huko. Ah. Mtoto wa watu mama, unanijua hapa kijijini. Pata mgeni huko. Bwana. Ah. Wote kaa. Ah, basi kaa. Bwana mgeni karibu. Hapa ndo nyumbani karibu.
Hapa mbali sio karibu.
Hapa.
Ah, mbali. Kwa kule tulipotoka hadi hapa mbali.
Basi. Basi mbali nyumbani. Mke wangu, huyu mgeni nimemtoa huko ukatokea mjini kwenye kiwanda cha Bakhresa Azam.
Bakhresa kama nimewahi msikia.
Ndio huyu bwana. Huyu bwana yeye ni advice advocate manager, general manager GM. Huyu anashughulika na masoko, kaja huku kutafuta mashamba kwa ajili ya kuwekeza ukwaji. Labda nisiongee sana, ajitambulishe mwenyewe, maana naweza nikaongea kumbe nikwambie bwana.
Ah, nilikuwa nakuangalia tu jinsi unavyopata shida katika kukamilisha jambo. Ilikuwa ni unipe pasi tu mapema mimi mwenyewe
Sasa nikikupa pasi huku, unaonaje nikupe na feni?
kwa macho. Well, labda nianze na jina ili na yani. Mimi naitwa Mtiki Wa Boni. Tiki wa Boni. Ni managing director Sasa
Kiswahili.
hivyo ni vyeo ambavyo havizungumziki kwa Kiswahili. Ni vyeo ambavyo ili vinoge lazima uvitaje kwa Kiingereza. Unajua kuna maneno mengine yenyewe mpaka. Usijali, taratibu taratibu, kwa kuwa mko na mimi utaelewa. Si unajua ukikaa karibu na Walidi na unanukia nukia. Kwa hivyo usijali, ni vitu vidogo. Kwa hiyo katika ile high table, katika meeting conference, tunapokuwa katika conference yetu sisi na mabosi wenzangu, hapa nakuwepo mimi, hapa anakuwa Said Salim mwenyewe as a CEO executive, alafu anafuata Yusuf mwanaye, alafu hapa anakuja Bwana T, huko nyuma wanakuja watu wengine wengine ambao ni maamuma. Sisi ambao tunakuwa front line ni maimamu. Kwa tunakuwa tunajadili vitu vya maendeleo, planning international, tunakuwa tunaweka mikakati mbalimbali, strategy kwa ajili ya kuangalia kampuni yetu inakuwa vipi na kusaidia vipi watu. Sijui mnanielewa vizuri.
Sisi tunakuelewa.
Hampo na mtu wa kawaida, mpo na mtu mzito kuliko kamwe. Kwa hiyo mimi ni communication limited vile vile. Na samahani, mke wa mchambaji.
Labda nimuulize, hivi mke wangu ukiendaga msalani unaendaga na maji?
Sio mchambaji. Yaani mchambaji wale wa vidole shushua shushua wenzao wa kukodi
Kwa nini umesema hivyo?
nguo.
Ndio kuvaa. Kwani mjini wanatumia kwa ajili ya kuchambia?
Ndio sare zao.
Hatari.
Wanaita vijola.
Vijola. Basi kaletewa ina ndugu yake.
Kwa ndugu yake atakuwa mchambaji mmoja ni vizuri.
Itakuwa.
Yeah. Kwa hiyo mimi ni advisor katika kampuni ya Azam. Sasa tunataka kufanya uwekezaji mkubwa katika hili eneo la huku kwetu. Ndio maana mimi nimetumwa nije huku kwa ajili ya kufanya investigation, yani uchunguzi, investigate kwa ajili ya kufanya environment of investment, kwa maana kwamba tunaweza tukachukua mkataba wa kuchukua mashamba ya watu ya kodi kwa kipindi labda cha miaka 10 tukiwa tunasindika vitu mbalimbali, lakini lengo kubwa ni kufanya product yetu inayoitwa ukwaju. Tunataka kutengeneza juisi za ukwaju kwa wingi, kwa hiyo tunataka kufanya bizabu, unajua WhatsApp. Kwa hiyo tunataka tufanye kilimo cha ukwaju kwa ajili ya kuwa tuna product zetu sisi wenyewe kuliko kununua ukwaju, kwa sababu zamani tulikuwa kabla ya kupata hili wazo tulikuwa tunanunua ukwaju Marekani. Marekani wanalima ukwaju.
Baada ya kupata wazo, huko kumbe mlianza na Tegeta kabla ya wazo.
Tumeanza Tegeta pale. Tulivyoenda Tegeta tukalipata hilo wazo, ndio tukaona tuje huku kwa ajili ya kulima ukwaju sisi wenyewe kuliko Marekani.
Bwana mmefanya kitu cha maana. Huko mmepata. Mke wangu bwana nikwambie huyu bwana hapa tutakuwa naye kwa ajili ya kufuatilia mambo yake. Na kubwa zaidi kasema kwamba anaporudi mjini sisi tutapewa nyumba na gari. Sasa hii inanuka inanukia. Ndio alivyoniambia huyu bwana.
Wewe unatupa nyumba na gari.
Nyumba na gari mama. Anatupa.
Naomba maskini
Taratibu taratibu majirani akusikia tutakuwa sisi.
Hapana.
Yaani nyinyi jihesabieni tayari mlibuliwa kombolewa. Mshalibuliwa kombolewa, yani kama nyota ya Jannatu Firdaus imewadondokea. Neema fil maula wa neema fil maqdir.
Naam, naam, naam. Mama shikamoo.
Salama mwanangu, hujambo?
Sijambo sana.
Hapa salama, sijui za huko.
Basi tunamshukuru Mungu, sijui nyinyi mnaendeleaje?
Sisi hatujambo.
Ndio. Mjumbe unayemuona huyo ndugu yangu anaitwa Mtiki Wa Boni.
Mtiki wa Boni.
Mtiki Wa Boni. Huyu bwana ni meneja wa Azam.
Ishie hapo hapo. Masuala ya kujitambulisha nimeshamleta kwako kujitambulisha. Mimi nitamhoji, yeye atajitambulisha. Hivi wewe kijana, umetokea sehemu gani? Umefika fikaje hapa au umetoka tokaje?
Shikamoo.
Marahaba. Sahau.
Sasa mimi labda Manager na vitu vyote hivyo, maanake kampuni iko hapa. Kampuni ya na huko nimekuja kwa mambo makuu mawili kama sio matatu. Lengo la kwanza kabisa ambalo limenileta huku, kampuni imenituma. Kampuni imenituma kwa sababu tunataka tufanye uwekezaji. Uwekezaji tunataka kufanya huku ni long term plan, yani plani ndefu ya muda mrefu ambayo itachukua miaka kadhaa. Plani hiyo itawasaidia wanakijiji wa kijiji hiki. Sijui unanielewa vizuri. Plani ni kwamba tunataka kutengeneza juisi za ukwaju. Juisi za ukwaju tunatengenezaje? Tunautoa wapi ukwaju? Lazima tumiliki mashamba. Katika kumiliki mashamba ndipo mimi nimetumwa kwa ajili ya kufanya survey. Unielewa? Katika kufanya za survey za kuangalia mashamba ndio huyu bwana nikakutana naye nikamuelezea malengo ya kampuni, mimi nikiwa kama mwakilishi wa kampuni. Sijui unanielewa vizuri mjumbe wangu?
Nakuelewa sana.
Ya, kwa hivyo basi tukishapata mashamba manake tutafanya kilimo cha ukwaju. Ukwaju una shughuli nyingi, unanunuliwa sana kiasi kwamba mpaka mahitaji ya watu yamekuwa mengi kuliko vile tunavyozalisha. Kwa hiyo ndio maana mimi nimetumwa kwa ajili ya kuja kusimamia hayo masuala. Vile vile tukichukua hayo mashamba, maana ni moja kwa moja watakaopata ajira ya kulima hayo mashamba watakuwa ni wanakijiji wa hiki kijiji. Haitopendeza eti tunachukua mashamba alafu tuchukue watu wakulima kutoka sehemu nyingine. Vijana wapo watakuwa wanafanya nini? Maana yake tutakuwa fursa nini? Fursa ya kazi kwa vijana, fursa ya kilimo. Hakuna kijana ambaye atakaba, hakuna kijana ambaye atakuwa na tamaa ya kuiba kitu kwa ajili ya kujinufaisha yeye, maana kazi zitakuwa nyingi na za kumwaga. Hayo ndio malengo ambayo mimi yamenileta. Nimeleta fursa katika hiki kijiji.
Sawa mwanangu, umetuletea mambo mazuri sana.
Wewe acha, mtafurahi nyinyi, mtafurahi zaidi ya sana. Kwanza nataka hiki kijiji kiwe kivutio, hiki kijiji kionekane kama zinazoonekana nchi zilizoendelea. Nataka hiki kijiji kionekane kama Joburg, nataka kijiji kionekane kama Nevada, Florida, New York. Sijui unanielewa vizuri? Nataka kijiji kionekane kama London. Nataka kijiji kionekane kama Cairo. Nataka kijiji kionekane kama Paris. Hiki kijiji nataka kiwe kivutio kwa watu tofauti tofauti. Yaani hiki kijiji kiwe kina sifa kushinda hata Mungu au Papa. Hiki kijiji ndio maana niko hapa.
Nevada ndio wapi?
Nevada. Nevada kwanza unashukia Shekilango. Shekilango unafanya mwendo hivi mbele kidogo kama unataka kufika sehemu za makaburini, lakini ufiki. Kama unataka kufika kwa Lemi ufiki. Unaiona hii hapa za Kumekucha hapa, hapa Joli Club pale, unarudi nyuma kidogo mkabala na Vunja Bei. Sijui umenielewa vizuri? Ufiki Kumekucha, utapotea Kumekucha huko Moli unapotea. Nevada inakaribiana na huko maeneo ya Vunja Bei, Vunja Bei.
Umetuletea mambo mazuri sana. Kwa hiyo inabidi wewe hapa sasa hivi nikuchukue nikupeleke.
Kwa mwenyekiti eh?
Yaani kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mimi si mjumbe, yule mwenyekiti.
Sawa sawa sawa. Tena nafikiri ukinipeleka kwa mwenyekiti nitafanya mikakati mingine mizuri na mikubwa zaidi kulingana na mapokezi yake atakayonipokea mimi, kwa sababu hiki kijiji mimi nakiona mbali. Hiki kijiji nitakiletea mabalozi wa kukitangaza kijulikane kama zinavyojulikana hizo sehemu nilizokutajia hapo awali. Kijiji nitakiletea mabalozi. Kwanza picha linaanza kabisa hapa, nitamleta na Bitito. Na Bitito nikimleta hapa tunamtengenezea na kanisa ili watu wawe na Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Namshusha hapa na Bitito. Kana kwamba itoshe, nitaleta watu wa burudani wa kutangaza burudani, namleta Ambaruku, namleta Ambaruti. Unanielewa vizuri? Kana kwamba itoshe na Mtiki hapa. Sijui unanielewa? Namleta yule mzee liquid anatua.
Ewe!
Tena yule ana hata gharama. Yule ana hata gharama. Ana gharama kubwa yule. Yule unaweza ukamlaza kwenye kibanda kadogo dogo tu mwenyewe kama Piliton. Ana tabu. Sina maana hata kidogo. Nitamleta mtu mmoja anaitwa Molaba. Kijiji mbona kitatangazika hiki?
Yaani nakwambia
Na Mtiki wa Boni, samahani kidogo, sijui ungekaa vizuri, naona kama ulivolala kidogo huenda hatuelewani
Nikae. Uchovu tena. Mambo ya uchovu.
Yani miguu ungeshusha chini. Kwa sababu hii mara nyingi tunatumiaga hata kwenye kula na kuweka vitu vingine hapa. Kwa kweli project yako ni nzuri. Mambo ya kusindika haya ni hata sisi kijiji leo tulikuwa tunahitaji watu wa design kama ya kwako. Uliniambia kwenye maelezo yako kwamba unatoka Azam, meneja pale wa masoko, au katibu nakosea?
Sawa sawa kabisa.
Sasa unajua sasa hivi dunia kidogo imebadilika hapa. Wawekezaji wengi wanakuja wanakuwa wababaishaji wengine. Kuna huyu jamaa alikujaga na hii project yake ya kulima tangawizi. Unakumbuka mjumbe? Na tulikosea yake yule kumuuliza.
Ila project yake nayo itakuwa ndio iliyosababisha. Ukiwa una project za tangawizi, maana yake unaamua mwenyewe mwisho wa siku utaleta wizi.
Oh. Maana yetu ni kwamba tulikuwa tunataka tujiridhishe. Labda sijui mjumbe Bwana Mtiki wa Boni alishakuonyesha kitambulisho cha nafasi yako hiyo ya afisa masoko.
Unajua mwenyekiti, yaani huyu kijana alivyokuja na yale mazungumzo yake, yale maneno yake yalivyokuwa matamu, yalinipagawisha nikasahau hata kumuuliza kitambulisho.
Sio tatizo. Dali yangu iko mbali. Labda ndio hapo tulikuwa tuko kwenye swala la kitambulisho. Nafasi yako hiyo angalau tujiridhishe kidogo.
Cha NIDA.
Hapana.
Hiyo namba yenyewe ya NIDA sijapata tembo, si kitambulisho. Kupata namba ya demu sasa hivi ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA.
Kuna utaratibu umeweka mzuri wanakutumia kupitia simu
Hivyo eh? Wewe unataka kitambulisho gani?
cha kazi.
Au unataka kitambulisho cha adhabu? Ndio midhabuni sasa hivi. Ndio nachukua midhabuni, tunaingia mikataba katika makablasha na watu raia wale vijana wanapata ajira.
Sasa sisi kama kijiji tunalibeba hilo jukumu. Ni wazo zuri, lakini hata sehemu ya kufikia. Katibu, katika zile nyumba zangu tatu nitatoa moja bwana Mtiki wa Boni.
Sawa.
Atakaa pale. Na chochote kitakachotokea, jambo lolote, ukipata usumbufu wa aina yote, yuko hapa mwenyekiti. Bwana Mtiki wa Boni, kuhusu swala la kulala ni jukumu letu, uongo?
Be?
Kipindi chote utakachokuwepo hapa
Unanigaia nyumba yote yote?
ya kwako kwa kipindi ambacho utakawepo hapa kijijini.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo swala la kula usihangaike.
Nitakuwa natembea door to door, nyumba kwa nyumba. Nafika kwenye mlango wa nyumba fulani, labda nagonga. We nani? Mimi Mtiki wa Boni, nimekuja kula.
Hapana, swali. Unajua wewe ni mtu muhimu sana. Maswala ya kula, amehusika katibu, amehusika mjumbe, hapa kujua watu hapa, tuweke utaratibu. Kila kitu kesho tukaeke kwa utaratibu. Sasa
Samahani mwenyekiti. Wewe kabla ya kuteuliwa kwa mwenyekiti ulikuwa ganeti zamani?
kwa nini umeniuliza hivyo?
Au basi, au basi.
Sasa katibu, bwana karibu sana.
Bwana mke wangu nimetoka na ndugu yangu hapa serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa imemtaka huyu bwana ikakae naye kwa sababu ni mtu mkubwa.
Ni yeye.
Wanasema ni yeye mtu mkubwa kwa sababu wanasema inaweza ikatokea tatizo hapa. Umeona? Labda akaumwa, akafa ghafla au majambazi wakavamia. Kwa itakuwa kesi, lakini serikali mtaa imemwangalia ikasema ni yeye.
Ah, yani kwa hiyo sijaelewa, nataka kwamba Mtoe hapa wakampeleke sehemu isiyojulikana.
Yaani mimi ni kama almasi mchangani, sema tu nilikuwa sijashtukiwa.
Au Almas Nyangasa. Ila mke wangu kwa hatua waliochukua serikali ya mtaa naona kama wameleta tamaa kwa huyu bwana vile.
Ni tamaa, sio kama imeleta hiyo, ni tamaa. Kwa sababu gani?
Ah.
Mume wangu hapa inabidi sasa tuandikie gharama atulipe toka kipindi tunaanza kumhudumia mpaka alipofikia.
Ndio. Hapo ndo naamini kwamba duniani wengine wameumbwa na Mungu, kuna wengine wameumbwa na shida. Unanielewa? Sasa vipi ndugu yangu kuhusu nani zetu zile?
Mimi naona tuanze tu maandalizi ya safari mnipeleke.
Yaani nyumba na gari.
Vipi yani kuhusu nandi nyumba na gari, labda vipi kwenye ile ahadi yetu? Si unajua wanasemaga ahadi ni deni.
Kwa sababu hapa tunaona
Yaani kutokana na si wema tuliokutolea na wewe wema wako ambao ulisema utatutendea.
aturudishie sepetu. Kwa sababu hapa naona kama anataka escape. Nyumba na gari.
Well. Nyumba na gari. Nitawaletea nyumba na gari.
Nyumba na gari eh?
Nitawaletea. Unajua Waswahili wana misemo mbalimbali.
Ndio.
Wanasema kuwa ahadi ni deni. Ahadi ni deni, kwa maana kwamba unapoahidi hakikisha unaitimiza ile ahadi kwa kulipa.
Unaitimiza.
Na lakini hawajabaki nyuma, vile vile wakatoa dawa. Msemo mwingineo kama mbadala, wakasema dawa ya deni kulipa.
Kuna wengine wanasemaga kukimbia.
Hiyo kama imeshindikana kulipa.
Kwa hiyo kama mtu kashindwa kulipa ndo ile
Kukimbia. Lakini pia naona mimi kwa binafsi yangu naona kama kukimbia unajichosha, kwa sababu mdeni hafungwi. Sasa kwa nini ukimbie? Umenielewa?
kweli mdaiwa afungwi
Kwa sababu kwa nini mdaiwa afungwe? Anapoahidi anakuwa ameahidi kwa mapenzi yake
mwenyewe yani.
mwenyewe, hakulazimishwa, hakufosiwa. Ila msijali, hizi kauli zangu zisiwatatize, ahadi iko vile vile.
Nasikia kwa mke wangu.
Kwa sababu nyinyi ndio mlionifanya mimi leo ning'ae.
Ni kweli.
Nyinyi ndio mlionifanya leo mimi nionekane. Msingenipokea, ina maana nisingeendelea kusurvive katika hiki kijiji.
Ni kweli.
Ningeonekana na nani? Serikali ingenijua?
Isinge kutambua
Sasa kwa hiyo imekuja imeniona performance yangu katika nyumba yenu, jinsi tunavyoishi, wakaona huyu mtu akija katika mikono yetu tutakuwa sehemu tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi.
mikono yao. Mimi nimekuelewa.
Yeah.
Nimekuelewa. Kwa sasa sisi tunafanyaje kuanzia sasa hivi?
Labda tutumie kinga tu, kwa sababu hatuwezi tukafanya bila kinga.
Basi sawa.
Naona maandalizi.
Itabidi tutumie kinga hiyo ili upate kwenda.
Kweli mpaka natoa nyumba mimi. Uongo katibu wangu mjumbe, mimi natoa nyumba nampa Mtiki wa Boni mimi. Kumleta huyu bwana Mtiki wa Boni. Hii nyumba na kitu chochote hapa bwana Mtiki wa Boni, chochote kijijini hapa. Na hata ilani ya chama inazungumza watu kama hawa ni wakuwakumbatia. Unamkumbatia mtu kama huyu kwa sababu huyu, hii fursa anaoleta hapa kijijini angeweza kupeleka katika kijiji kingine.
Kweli kabisa.
Mashamba yapo hayatumiki, mashamba hayatumiki. Yaani wewe sio ukwaji chochote unachotaka kufanya. Hata ukija hapa na mradi wako mwingine wowote ukasema kijiji kizima tulime miwa, hamna shida.
Kama miwa kuna sehemu nalimisha matombo. Molo hiyo. Kule wanalima miwa, ikifikia hatua ya kuvunwa ile itavunwa, nitaichukua, nitaisafirisha na mafuso, nitaileta mpaka hapa. Hapa italetwa kwa ajili ya kupara.
Kupya hiyo nzuri.
Kwa kazi ambayo nitawapa nyinyi itakuwa ni kupara miwa.
Ndio sawa, hilo jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Kuparamiwa safi.
Hivyo ndio tunavyotaka.
Alafu najua wewe hapa kijijini kidogo mgeni.
Wewe ni nakupa first priority. Si tunaelewana katibu eh?
Tunaelewana.
Yaani ninakupa nafasi ya mbele. Mimi ndo mwenyekiti Mr. Mongela. Katibu namuona hapa.
Wote tuko pamoja na wewe.
Mju.
Haya basi, asanteni sana.
Haya haya.
Sasa mimi ndo naenda au nabaki?
Sasa hivi
Asante. Asante.
utakachojisikia.
Haya, mnaweza mkaenda sasa.
Okay. Anyway, kwa sababu tumekukabidhi halina shida. Sasa huo mlango kidogo wa choo huo ufungaji wake kidogo unahitaji balance kidogo.
Lile taulo lako pale utakuja kulitoa baadaye.
Tumia. Ile sina shida nao. Lile ni la kwako, yaani kila kitu ndala wewe tumia.
Itabidi lakini nilifue na maji ya moto.
Vyovyote utakavyotaka, hata ukipigia deki sawa.
Sawa sawa. Yes. Yes. Ya kwangu. Yangu hii. Asante!
Ha, kaka.
Wow.
Karibu.
Wow. Wow.
Karibu kaka.
Asante. Unajua nimekuja hapa. Nimekuja nimegonga mara ya kwanza, nimegonga mara ya pili, mara ya tatu kimya. Nikaenda hivi. Hamna mtu. Nikarudi tena hivi, hamna mtu. Sasa naangalia mara ya pili na kuna kitasa. Kumbe mwanzo wakati nagonga kitasa sijakiona kama mmetia loki.
Nilikopo huko nyuma nafanya usafi.
Ah, unafanya usafi?
Si unajua tena asubuhi kaida.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida.
Naona mshatoa kitu.
Kama kawaida si unajua mambo yetu.
Mko faster.
Hatari.
Kweli mguu wangu mbaya.
Umeona?
Mguu mbaya.
Za Dar es Salaam.
Ah, zada fresh.
Maana soko kunenepa huko.
Bwana we. Unajua da tatizo lake kitu kimoja, ndio watu wananenepa.
Ndio.
Maji ya kunywa amila. Chai amila. Chakula amila. Ukienda dukani kununua soda amila. Ukinunua biskuti amila. Sijui unga ngano amila. Sijui kila kitu amila. Nyumba unaopanga amila. Toileti amila. Yaani mambo unakuwa amila amila.
Amira, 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 Amira.
Amila amila.
Wakana mnafaidi huko daa kaka.
Ya, tunafaidi.
Karibu.
Safi. Haya, mama yuko wapi?
Bi mkubwa kama kaida yake shamba.
Ah, jamani. Yule mama atakuja kufia shambani.
Umeona?
Yule mama atakuja kufia shambani.
Mimi nimeomba mwaka huu pumzika, hataki hata kusikia.
Mimi ndo maana sitaki kuolewa, sitaki kuolewa. Toka baba yenu afe, mimi nitakuwa hivi hivi. Mimi nataka olewe atulie nyumbani.
Umeona? Karibu kaka.
Fungua tena.
Karibu sana.
Open the door. Unaweza nikafungua mimi nikakutana na nyoka. Chuma ndio kimeingia sasa.
Nakuona baba.
Sikiliza wanangu. Nipe ramani za kijiji kwanza.
Ndugu yangu,
Nipe ramani.
iko hivi. Kuna mahali mwanangu mpya.
Ha?
Nakupanga.
Ndio.
Mwanangu mashine mbichi.
Inapiga pande zote.
Inasaga, inakokoboa.
Wewe. Wewe.
Inasaga, inakoboa.
Wewe. Wewe. Pande zote hiyo.
Yaani kote kote baba.
Inapiga hiyo pa.
Yani
Inapiga pa.
Kote kote yani.
Pa. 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 Pa.
Popote yani inapiga.
Ushasoma. Yaani mwanangu wewe si umeingia?
Baba, goma ndo limeingia. Ndio maana nikasema hapa nisiende sehemu yoyote. Yaani baba bado wa moto. Hata kupoa sijapoa. Nikasema hapa safari kwanza maskani.
Kwa wana.
Sasa sikiliza wanangu. Sasa kwa kuna jambo gani?
Nisikilize.
Ndio.
Tulia.
Ngoja nikwambie. Wewe si umefika?
Mimi ndo nimefika baba.
Si umeingia?
Baba ndo nimeingia. Tena bado wa moto hata sijapoa.
Au sio?
Bado wa moto.
Sasa kama umefika kwa wana, Wewe nenda.
Ndio.
Sio mara vizuri. Alafu kishaenda rudi hapa.
Nataka nipite mtaani kwanza wanione.
Au sio?
Wajue jamaa kaingia, chuma kaingia, chuma kimeingia, chuma kimeingia.
Karudi. Yaani mwanangu kama nakuona.
Mwanangu hili kama goma la Manzese. Hii ngoma sio kwinyo wala ngoma sio baba mwenye nyumba hajanigomoa. Hili goma la Manzese. Ushanielewa? Dela hapo. Yaani hapa kama msibani huku unalia huku unapita. Oya, ngoja niingie.
Haina noma.
Oya, oya poa.
Haina noma.
Hamna noma.
Mpaka kule. Ndio katibu. Mjumbe nakosea. Sasa
Kilonzo. Oya Kilonzo. Kilonzo mwanangu, Kilonzo. Ah! Oya. Ah! Tangu Kilonzo. Kilonzo vipi mwanangu? Ah! Na tunakutafuta. Yaani juzi nimeingia Fuso mwanangu. Fuso matela haya matatu. Kila mtu mbebaji mkubwa Kilonzo yuko wapi? Kilonzo yuko wapi? Mwanangu umetafuta kishenzi. Upo huku? Yaje huku.
Huyu nani?
Oya Kilonzo kuna mpango gani?
Wewe kijana sikiliza. Usituharibie mipango yetu. Tafadhali usituharibie mipango yetu.
Huyu mwanangu.
Usituharibie mipango yetu. Wewe nenda na shughuli zako. Huyu sio Kilonzo, huyu anaitwa Mtiki wa Boni.
Sasa huyu Kilonzo sasa hizi kwanza.
Nimesema hivi, usituharibie mipango yetu.
Sasa hizi kwanza. Huyu Kilonzo.
Huyu Mtiki wa Boni.
Ndio naye Tandale kwa
Wewe unanijua mimi ni nani hapa? Unanifahamu mimi ni nani?
huyu najua mwenyekiti.
Ndio, kama unanifahamu mwenyekiti, usiniingilie kwenye mambo yangu.
Huyu tuko naye Tandale kwenye mizigo.
Naomba uende.
Yule Kilonzo amechambuso niangalie.
Anaitwa Mtiki wa Boni.
Ah.
Huyu nani?
Huyu Kilonzo kuna mpango gani?
Wewe kijana sikiliza. Usituharibie mipango yetu. Tafadhali usituharibie mipango yetu.
Huyu mwanangu.
Usituharibie mipango yetu. Wewe nenda na shughuli zako. Huyu sio Kilonzo, huyu anaitwa Mtiki wa Boni.
Vipi, mbona unaonekana kama una mawazo?
Unajua kuna watu wanadharau sana hapa duniani. Kuna bwa mdogo mmoja, mimi naweza nikasema bwa mdogo kwa sababu Dar es Salaam bila mimi hawezi kuishi au bila sisi. Kuna jamaa mmoja hivi mfupi, ana kichogo, anauwalaza hivi, naanza kumtembelea tembelea. Nimekutana naye. Eti namsalimia bwana Kilonzo. Mzima. Eti ananifanya mimi anijui.
Wakati Dar es Salaam sisi ndio tunamweka mjini. Dar es Salaam akiwa anabeba mizigo, sisi ndio tunamtwisha. Sisi ndio tunamtafutia watu wa kumpa tenda. Kanikata kata kata.
Hebu subiri kidogo. Unasema anaitwa nani?
Mfupi hivi. Ana kichogo. Ana uwalaza unamtembelea. Anaitwa Kilonzo. Ni mpya. Nimekuja namuita, anajifanya hanijui Kilonzo. Why Kilonzo? Hanijui mimi.
Kwa sababu huyo ni mzungumzaji Kilonzo, sisi hapa kijiji tunamtambua kwa jina la Mtiki wa Boni.
Nani?
Mtiki wa Boni.
Sikiliza mdogo wangu. Yule haitwi Mtiki, haitwi Mpata wala Mkosa. Yule anaitwa Kilonzo. Na yule professional yake kubeba mizigo Tandale Dar es Salaam. Mimi namjua vizuri.
Sasa nikwambie, huyo Kilonzo unamzungumzia yeye, wakati sisi tunamtambua kwa jina la Mtiki wa Boni. Hapa kijijini kwetu ameshaajiriwa na ana elimu nzuri kabisa. Isitoshe kaka ametuahidi kwamba atatujengea viwanda. Kwa hiyo vijana hapa kijijini wote utapata ajira kupitia hivyo viwanda. Sasa kaka utamzungumzaje hivyo vitu?
Mdogo wangu yule hapa anataka kutapeli. Mdogo wangu yule anataka kutapeli. Na chonde chonde, naomba usikiamini chochote anachokizungumza yule bwana. Mimi yule namfananisha na wale nzige wanaovamia wale. Yule hapa kaja kuvamia, yule ni kama nzige. Mimi namjua Kilonzo. Kilonzo Dar es Salaam ni mbeba mizigo. Tena mbeba mizigo kabisa. Yaani yule ni kuli, professional yake ni kuli.
Chairman. Dogo hilo. Hilo dogo hilo, hata usijali. Mimi si ndio vitu vyangu. Kwa sasa hivi si natafuta watu wa kuingia nao mizabuni. Ehe, nikishaingia nao mizabuni. Hivi vitu vinaenda kwa maandishi. Masuala ya contract sasa hapo. Ili mtu baadaye asije akaruka. Chama.
Kila mtu mbebaji mkubwa Kilonzo yuko wapi? Kilonzo yuko wapi? Mwanangu umetafuta kishenzi. Upo huku? Umekujaje huku?
Ila uchambuzi.
Niambie.
Kava.
Katikati.
Kava.
Kama kawaida yangu.
Kuna
Inaonekana wanangu mna vikao vya siri. Unatoka nipo kule nikawa nawaangalia wanangu, nikasema wanangu wanajadili nini? Wana discuss nini? Inaonekana nyinyi kikao chenu cha chini kwa chini. Yaani mnataka kupindua nchi. Yaani nyinyi sasa na wale wanani ile ya hivi inaitwaje ile? Roho. Oya tuacheni haya. Oya sikiliza. Mnamfahamu huyu nani huyu mshikaji nani? Nani huyu? Mitikia Boni sio mtiwa Boni sio mitia Boni sio mitikia Boni. Mitikia Boni bwana yule mfupi yule.
Yule anaitwa Mtiki wa Boni.
Mtiki wa Boni.
Yule mwanangu mimi namjua vizuri. Wewe rafiki yangu Mtiki wa Boni. Baba Mtiki wa Boni kwanza usio kumzungumzia kabisa. Yaani yule jamaa hatari. Yaani mshikaji mimi namkubali kishenzi. Unaelewa? Yaani wewe inavyosemekana yule bwana Balesa hapa, yeye hapa. Sio hapa hapa. Katika mipango yao kutengeneza miundombinu. Wewe yule mwanangu achana naye. Yaani yule uko vizuri kishenzi rafiki yangu. Hivi ninavyokuambia hapa kijijini hapa atakutuletea maendeleo. Unaelewa? Ataka kujenga bonge la kiwanda. Kwa ajili ya kusimika matunda na nini, si unajua?
Ngoja niambie kitu kimoja. Mimi yule bwana namjua vizuri. Yaani namjua vizuri, namjua A to Z. Yaani namjua A to Z. Mtiki huyu Tanzania bwana. Unajua Watanzania ni watu ambao mimi nawashangaa sana.
Yule anaweza kaja mtu humjui, anaweza hata akawa adui, unampokea unampa huru, anaweza kaingia ndani akakulipua, wewe mwenye nyumba ndo ukawa kwanza kufa. Yule bwana mimi namjua vizuri.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule bwana haitwi Mitikia Boni wala Mtikia Boni. Yule bwana anaitwa Kilonzo.
Kilonzo?
Yule bwana namjua vizuri. Yaani namjua A to Z. Yule bwana anaitwa Kilonzo na kule town yule bwana ni mbeba mizigo.
Baba hiyo kamba. Umefananisha mwanangu. Yaani umefananisha.
Kilonzo huyu, Kilonzo, Kilonzo huyu, Kilonzo huyu. Huyu Kilonzo huyu.
Babu unazingua.
Baba, nisikilize.
Kilonzo huyu mtoto tekete kwa ndevu. Kilonzo huyu huyu huyu. Kilonzo huyu huyu. Eti Bakhresa hapa, yeye hapa.
Unataka kuniambia anafanya kazi gani mjini?
Yule mbeba mizigo.
Babu bwana acha uongo bwana, unazingua bwana babu.
Ngoja, fanya uchunguzi, mchunguzi hapa na kidaka. Kwa ajili ya magunia.
Baba, baba.
Sio risasi kwa ajili ya pesa zile.
Baba. Tufunge kamba. Yule mimi na yaani jamaa Doni, unajua Doni? Yule jamaa yuko vizuri. Sasa unataka mbeba mizigo? Oh.
Kilonzo huyu doni, Kilonzo huyu, doni Kilonzo huyu huyu.
Babu unatufunga kamba, unazidi sasa kufunga kamba.
Sisi yule.
Sasa sikiliza ninachokifanya. Mimi sasa ninachokifanya, yule mimi nataka nimdhalilishe kijiji kizima wajue historia yake. Yule asitake kuja hapa kijijini kuja kuwatapeli watu. Mimi nitakuja hata mziki wa PA ipite gari kama show inapita kutangaza mtaani. Yule pale yule. Mimi namjua vizuri Kilonzo. Kilonzo mimi namjua Kilonzo.
Haya haya. Sawa sawa. Basi baada ya kikao nitakupigia tena mheshimiwa. Ah, sawa bosi. Haya. Bosi. Huyu. Samahani kidogo jamani. Naona niko na furaha natoka kuongea na mnene hapo.
Vipi amekubali?
Kakubali. Nimeshaongea naye mimi. Unafikiri ninapomfikishia jambo fulani mimi atapinga hili wewe wakati mimi ndo master plan wake?
Kwenye hili, kwenye hili. Kwenye hili ndugu yangu. Ah, ise kwenye hili bwana acha. Ah, kwenye hili. Ah, ise.
Hakuna kitu.
Ah, ise.
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Mimi nimemaliza kwa upande wangu.
Hili swala wanalitamani watu wengi.
Yaani mimi
Wanalitamani wengi. Hili ni jambo ambalo mtu hawezi akakataa. Ni kitu kizito hiki. Ni kitu cha maana. Ni kitu chenye umuhimu kinaenda kuinua mamilioni ya watu wanaoishi katika ile eneo.
Katibu. Mwanangu tumetoka. Wametoka.
Yaani ukisikia kulala maskini kuamka tajiri ndio kama huko.
Yaani msijali, jali. Ndio vitu vyangu hivi mimi. Jali, hata sauti iwe ya chini. Sitaki watu wawaonegere. Sitaki watu wawaroge. Vitu hivi vinaenda kisirisiri chini ya maji. Unanielewa? Labda niongee kitu kingine. Amesema anataka aje kuishi huku, atajenga nyumba. Tumpeni eneo. Tumpeni eneo. Anakuja kuishi huku kwa ajili ya kusaidia watu. Awe karibu na watu wa huku. Anatoa misaada kila Ijumaa. Miwani tuwekeni air proof hapa. Naona miwani zinapeperuka. Air proof inatakiwa huko. Sasa nawaomba atakapokuja, unajua kiongozi fulani au mtu fulani mzito, bosi, anakwenda eneo fulani, huwa linawekwa katika mazingira fulani ya hadhi yake. Kuna kipindi alikujaga rais wa Amerika Bwana Trump, barabara zilisafishwa, miti ilikatwa, wanyama walifungwa bandani, wakina mama walivaa vizuri, walipendeza, boda boda ziliondolewa mijini, barabara ikatiwa lami, yani kulipendeza. Bendera za Marekani na Tanzania zilishamiri katika mitaa yote kwa sababu walikuwa wanakuja mtu mzito. So, ladies and gentlemen, ninachowaomba tufanye kitu kimoja. Wakati anakuja huyu bwana, kijiji chetu kipendeze. Hatuna uwezo wa kuweka lami sawa, najua. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi ni kusafisha mitaa yetu, makopokopo, majani majani, sijui mbumbu, vyote vinatiwa. Mnielewa?
Liko kwenye himaya yetu sisi.
Kwa hiyo kinatakiwa kifanyike kitu ili hata akija anaona kabisa hawa ni wanakijiji wanaojielewa, mazingira wameweka safi, natakiwa na mimi niende nao katika mazingira safi hivi hivi. Unapoweka 5,000 utarajie kupata milioni.
Ukiweka 5,000 tarajia kupata 10,000, 20,000 kuja chini. Ukiweka milioni tarajia hata milioni 10. Inakuwa vipi ukiweka laki? Mmenielewa sijui?
Nikuelewa
Makofi tafadhali basi.
Sasa ile kuna ile waboni mtiki waboni mtiki waboni mtiki waboni.
Tuashima kwa hata shilingi nyingine ambayo iko pia. Bashemu kama haya banakujaga pa mtu pale banakaa 10 ndani 10 nje. Akikushika mwenye akikushika tu pale kama mtu mmoja anafanya hivi. Akifanya hivi tunakujaga na mafuta. Akifanya hivi tu ndio matokeo. Shishikwa tu kwa baba kwa kala kule kule mababa tu anaita huko sababu ya kule karibu na kule lakini bana kwa pia kabisa.
Bwana, wewe kwanza relax.
Joto. Ba mtu bana kusimamisha baada ya kuomba mapesa eti banaomba mtu.
Ai. Sana.
Shimona pale. Pia fikira wanataka kunikaba nipe mapesa. Baada mali bana
Sasa hapo ni mwisho wangu. Hapa ni kijijini hapa ni
Ndio kuya unione nimekuya papika baba shishi mimi nakuya huko Tanzania. Unaniambia tu acha taulo yako ndani, acha taulo yako ndani. Ujue tu hapa ni joto sana. Shamba hiyo ni joto.
Sasa ndio mume wangu kweli lo taulo. Huku utoke nalo utatembea nalo muda wote. Watu watakushangaa sasa huku.
Maisha tu kila mtu anaishi vile anapenda. Kongo kule kama anashikia majoto, kuna mtu hali na change namna hii. Inakuwa sasa hivi tu joto kaa hii. Kuna mafichi bana washa mafichi. Mwisho yote bana kuna upepo kidogo. Upepo pia kabisa, upepo mwanana. Kama una shida wanapungusha kidogo, upepo unaenda unapita katika nania, katika mafeni moya hivi. Bana chuchwa, banaenda kwenye chuchwa tena bana chuchwa. Banaingia kwenye chikeche pale bana chuchwa kwa upepo, bana tembea mji yote. Bana kwa mji yote kidogo. Safi kabisa nashikia hewa pia. Hapa nakuja hapa Tanzania ba joto muda wote. Ndio maana hata juzi kati Miriam natoka huku. Na kuna ruchi Bukavu kule palikuwa bemkuya huku beushi, banarudi kule meupe na mwisho mtoto wa Bushema anakuacha hapo, mtoto wa Rushema anakuwa meupe, ananiambia unajua na mbe kule Tanzania panakuwa na joto sana, ndio maana nimekuwa umekuwa kama unaonekana kwa Insta. Bale ba mtu banapitisha kwenye Snapchat pale, banakuwa meupe beko.
Wangu ndio unaweza kujua mambo ya Snapchat sasa hivi.
Basi naona rafiki yangu mmoja hivi, rafiki yangu ndo banamuita banamuita banamutoa Insta. Banatumia hiyo Snapchat. Banakuya pale kama hapana kuya yeye amekuja babake.
Sasa
Kitu moja nataka kuambia juu ya plani yangu ambayo imefikia katika kichwa yangu. Unajua juu ya mapesa yale niko nayo. Nataka kana natengeneza majumba matano. Tengeneza majumba matano Tanzania, majumba matano Kongo. Inakuwa pesa. Na tayari kila kitu kishakuwa bia, yani ndio nakaa hapa na hapana kutaka kufanya peke yangu. Kama nafanya peke yangu kwa shilingi kama na mimi napata wivu, watoto bataisha wapi? Watoto wa Tanzania. Nizani kitoko mtoto uko bia kabisa bwana alishi nini kutoka kwa anapendesha Kongo Tanzania. Ndio maana mimi nakwambia wewe ndio unaendeka. Kama huko papo bia, banatengeneza chumba tano. Chumba tano wewe ndio unachagua. Chumba moja kana kuwa guest, chumba moja kama anakuwa panakaa mtu kwa ajili ya makazi ya kawaida. Chumba nyingine kama anatumia kwa ajili labda kuweka nguo tu, mtu hapo ndani anapenda kulala. Nguo moja anachagua kwa ajili ya kuweka manguo, chumba anaweka viatu. Chumba nyingine tunaweka mashuka, makoti mashuka. Chumba nyingine anaweka mafulana, chumba nyingine anaweka shendo. Chumba hiyo moja tu anatangaza manguo huko ndani. Hata wewe mwenyewe kama unataka anakuja anakala Kongo wiki, banarudi Tanzania banakala, mimi
Na Kongo na kwa biashara na kuya huko. Kongo tayari banafanya mipango. Nishamupiga matele Miriam Rushema, mtoto wa Rushema nishamupigia mashimo. Mtoto ya Bero hapo rekebisha hapo bana Miriam maviwanja bajia kujenga na mbeko pia. Batashima.
Mama, za siku nyingi.
Safi tu za huku sana.
Sita, mshukuru Mungu.
Umependeza.
Mama, mambo ya Kongo hayo.
Mambo ya Kongo maana siku kupendeza huku.
Unajua Kongo kama unapata banamuke lazima tu anaambiwa huu lazima umtunze. Lazima umulete tena muhendo banamuke banakuwa pia kwa ajili ya kidogo kana kuonja vishoshi pia nakupa. Tona nampeleka kwa shopping na ananiambia kabisa nataka hii, yeye namwambia chukua hii twala hii ndio tumia mashikani. Ambia Tanzania hapa tatizo moja watoto watatengeneza waya watakuwa wanazungusha. Nachezea. Ashipasha Tanzania.
Mama, nchini kwetu mama, yaani Wakongo wanakupenda sana.
Maana Mungu anakupenda Kongo nao.
Kongo ni kama India. Kongo, unajua Kongo ndio bamutu banajua sana kupenda. India kama bamutu banataka maji ya kuoga banamwambia mke yake yenyewe. Banapeleka maji kwa mashongi kwa choo. Ba Kongo pia wenyewe bako hivyo. Ndio maana banaimba sana majimbo. Kongo majimbo banaimba miaka 60 huko mpaka leo banavuma. Lakini Tanzania hapa majimbo moja mpaka leo banavuma ile inaimba shule. Tanzania ndio jimbo mpaka leo navuma, lakini majimbo yote yanapotea.
Kweli
Bwana basi, naona huyu akianza kuongea hapa hata unaona.
kama mzalamu.
Basi na unajua sisi tumekuja tokea juu.
Umefikia wapi?
Mbona tumefikia huko kesi kwa sababu bado hatujapata makazi mapya. Mume wangu ndo alisema tuje ili tuanze kufanya mipango ya kutengeneza makazi.
Jamani Sada, mnajenga?
Ndio mama.
Jamani ongeleni maana mmetoka kwenye nyumba za kupanga mpaka kwenye kujenga.
Tunataka hapa Tanzania hapa tunajenga nyumba 5, Kongo pia tunajenga nyumba 5, tatu tunakala Kongo wiki mbili tunakuja Tanzania wiki mbili kana fungua mabiashara huku. Mke wangu nakuwa mimi nakuwa Kongo, tunabadilisha mabiashara natoa Kongo naleta Tanzania, Tanzania peleka Kongo kwa ajili ya kutengeneza mapesa.
Ah, jamani.
Basi kama alivyokuambia mume wangu, nikaona bila kuja kusalimia mama nitakuwa sikufanyia haki kabisa.
Jamani mimi nashukuru, mimi nipo hapa kama mlivyotuacha tupo.
Basi sawa mama, si tusikae sana kwa sababu leo nimekuja kwa ajili ya kusalimia. Kuna mambo mengi ya kufanya sasa hivi.
Kabla hujaondoka Sada. Kuna mkaka hivi alikuja hapa kuulizia. Amekuja hapa kuulizia akatoa hadi picha yako, akasema kaka yako.
Kakaangu kasema anaitwa nani?
Yule mkaka amesema anaitwa Mtiki wa Boni.
Hajakutaja jina lingine labda.
Hapana, hajanitajia.
Yukoje?
Lakini yule mkaka yupo, yani mfupi, ana macho manene hivi. Alafu akiongelea anaongea na yani anaongea na kipembe.
Tunawajua. To muko na yo ba mtu wa hivyo, ba mtu wanatumika kwa ajili ya maduka, kukala kuita wateja.
Bwana.
Banakuwa na ulimi bana.
Hebu acha mambo yako. Mama, mimi kakangu ni mmoja. Naye ni muda mrefu sana sijaonana naye. Anaitwa Kilonzo. Kipindi hicho kabla sijaondoka alikuwa akiishi Dar es Salaam. Alikuwa akifanya kazi kuna sehemu inaitwa Kariakoo. Yeye ni mbeba mizigo.
Basi na mimi mwenyewe sikulazimishie sana, maana yule kaka alokuja ni mashallah.
Yaani kaka yake tu anasema kama hapana kuwa na mbele kuwa na nyuma, ni kama kitumbua venye naishika hivi. Kitumbua hapana kujulikana mbele wala nyuma.
Hebu tuachane nayo mama. Ngoja si basi tuwai. Kesho kesho kutwa tunaweza kurudi tena.
Ah, jamani karibuni, nimebandika maharage basi pale jamani, msubiri atakula.
Usijali mama, tutakuja siku nyingine.
Oh, tunapika maharage.
Maharage baba.
Maharage kama unakutana na bamutu bangine banapika maharage unaisha kanuna. Toka naika kwa baku hivi. Toka makasha na kata pale ushanga na katika kwa baku. Hapana kuwa na ushirikiano kabisa.
Leo jamani.
Hamna mama, basi nimesema kwenye mishemishe zangu hapa nizunguke afu nije nikuone.
Kweli?
Kweli mama.
Sasa huko unaelekea?
Ah, huku unajua kuna watu tokea nije sijaenda kuwaona. Kwa hiyo nimesema leo ngoja nipite nikawasalimie salimie mashoga zangu ili tuende sawa.
Haya, Mkongo uko wapi leo? Maana leo kakuacha mwenyewe leo. Hey!
Sasa hapo nimeondoka hapa maneno
Halo. Haya bwana.
Haya mama, leo unaenda wapi jua kali?
Mimi naelekea serikali za mitaa, maana kuna kikao. Yule meneja wa Bakhresa leo tuna kikao naye hapa na kijiji.
Kikao kimehusu nini tena?
Kikao kinahusu nini sijajua, ila kijiji kizima hichi tumeitwa tukakae naye kikao. Umemsahau yule kaka aliyokuhadisia siku zile aliyokuambia Mtiki wa Boni? Huyo huyo. Leo ndo tuna kikao naye. Sasa yani ingekuwa vizuri hapa tungeenda wote tukamhakikishe, je, ndo yeye au sio yeye?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hicho kikao ni saa ngapi?
Kile kikao saa 10 na sasa hivi saa 9.
Sawa. Mimi ngoja niende hivi. Maana tukisema tuongozane sasa hivi itakuwa uongo. Acha niende ili niwahi kurudi nije nimuone huyo mtu.
Kweli utakuja?
Mama, nitakuja kwa sababu hicho kitu ni muhimu sana kwangu.
Haya, mimi sina la kusema.
Basi saa ngoja mimi niwahi mama.
Haya bwana, wasalimie.
Haya, baadaye.
Asalamu alaykum wananchi.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, leo ndo ile siku ya kikao yetu. Japo wananchi wengine bado hawajafika, lakini nitamkaribisha mwenyekiti afungue kikao hichi. Mwenyekiti, karibu.
Jamani, habari za jioni kwa mara nyingine. Kama alivyonitambulisha hapa bibi yetu, mama yetu, katibu wangu Bi Kikumbi, naona meza kuu imetimia, niko na mjumbe hapa, mama yetu tena bibi yetu Bi Meja. Jamani, tumepata bahati kubwa sana katika kijiji chetu. Hizi bahati kama hizi huwa haziji kirahisi rahisi, zinakuja kwa kutafuta, kutumia akili na mkufanya makosa kutuchagua sisi. Uongo mjumbe, katibu eh?
Sawa kabisa.
Sasa sisi ndo tunatafuta fursa, ndo tunatafuta nafasi, ndo tunatafuta watu wakubwa. Mnayemuona mbele yenu hapa huyu, ukimtazama unaweza ukamuona kama mtu mwepesi mwepesi. Huyu anadili na matajiri wakubwa huko Dar es Salaam. Huyu amewashika kina Bakhresa kawaweka mkononi. Huyu amewakamata kina Mo kawaweka mkononi. Sijui kina GMC nani wale GSM wote huyu kawashika. Sasa kitu alichokuja nacho hapa kijijini kwetu ni kitu kikubwa. Kwanza inabidi tutazamane, je, sisi wote tunatoka sehemu moja? Kwa sababu habari kama hizi asije kaja humu kwenye kikao kuna mtu anatoka kijiji cha jirani akapeleka hizi taarifa, zitatugharimu. Zitatugharimu. Amekuja na mradi wake, mradi mkubwa, mradi ambao utakiinua kijiji, mradi ambao utawasaidia wakina mama wajane, mradi ambao utawasaidia wakina mama kujiajiri na wakina baba kupata kazi ya uhakika. Haya ndiyo mambo ambayo serikali inataka wananchi wake waweze kupata nafasi kama hiyo. Sawa sawa, tupo pamoja. Sasa ni mradi gani? Ni jinsi ya kusindika ukwaju. Ukwaju sisi tunautumia katika matumizi ya kawaida, kupeleka sokoni, kuuza, ni matumizi madogo madogo. Huyu amekuja na mradi mkubwa. Kijiji chetu hiki chote tutatandika ukwaju, kijiji kizima. Ni ulinieleza mtaalamu kwamba ukwaju ni tiba. Ukwaju kwa matatizo ya kina mama, sijui machango, sijui vitu gani, kwisha. Ukwaju unasababisha hata watoto afya zao ziweze kuwa vizuri. Mbali na hivyo, tutasambaza ukwaju mashuleni mote. Tupo pamoja? Sasa mimi nikiongea sana nitakuwa kama vile muongeaji tu ambaye nitamleta mtaalamu azungumze. Bwana Mtiki wa Boni, karibu sana kwa mara nyingine tena katika kijiji chetu, karibu sana na huyu tumpe ushirikiano. Ndivyo ilani ya chama inavyozungumza. Karibu.
Asante. Sasa hivi awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii Kumshukuru katibu, mjumbe na mwenyekiti wangu hapa Mr. Mongera. Hakuna kitu kipi ambacho mimi nitakiongea ila nitapaka rangi katika yale maelezo kwa sababu kila kitu ameshaeleza. Kifupi, mmepata bahati. Kijiji hiki kina bahati. Mmebahatika yani. Tumekuja na plan au niseme project ya midhabuni. Tutakaa na baadhi ya wanakijiji baada ya kikao, nitakaa na baadhi ya wanakijiji wamiliki wa mashamba kwa ajili ya kuingia midhabuni. Nitaingia nao midhabuni kwa ajili ya kukodi mashamba yao. Inaweza ikawa miaka 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50 mpaka 100 na kuendelea. Kwa hivyo watu ambao watabahatika nikaingia nao mikataba ya hii midhabuni, maana yake moja kwa moja nikilichukua shamba sasa mwenye mdhabuni wake atachagua awe mkulima, sawa, nitampa hiyo ajira baada ya kuchukua mdhabuni naye, au akiwa hataki tu tuingie mdhabuni, sawa, pia nitachukua midhabuni kutoka kwa vijana wengine ambao hawana ajira, wataingia midhabuni na mimi kwa ajili ya kulima. Kwa hii midhabuni itakuwa inawanufaisha wanakijiji wote. Tunaelewana?
Kweli.
Tunaelewana? Ndivyo sivyo?
Ndio.
Hoi hai.
Hai.
Kwa hiyo hii midhabuni itawanufaisha watu wote. Vijana wa kijiji hiki hawatakuwa tena omba omba. Hawatakuwa tena wakabaji, kwa sababu ajira zitakuwa za kumwaga mpaka unasaza. Ajira zitakuwa za kumwaga mpaka mnaomba msaada kwa ajili vijana wa vijiji vya jirani. Midhabuni itakuwa mingi. We acha tu, mtafurahi nyinyi. Lakini kuna kitu kingine. Hiyo ni project namba 1 ambayo ni project ya ukwaju, ambayo ndiyo ambayo imesababisha mimi kuwa eneo hili jioni ya leo. Nafikiri tunaelewana. Mdhabuni wa pili, tukiachilia mbali ukwaju, kwa sababu ukwaju unatibu vitu vingi. Ukwaju unatibu vitu vingi. Lakini ukwaju hauko peke yake, una wenzake. Kuna kitu kinaitwa aloe vera. Nadhani wote mnaelewa aloe vera.com.
Umeelewa?
Deutsche Welle. Wote mnaelewa aloe vera.
Ndio.
Aloe vera nayo ni kitu ambacho kinatibu na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kuna aloe vera oil, kuna aloe vera perfume.
Sema baba.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Tunaelewana? Aloe vera, kuna mtu mmoja anaitwa Vera Sidika. Inamhusisha moja kwa moja aloe vera. Dot vera. Vile vile nimesikia hiki kijiji mnacheza sana karata. Hamtakiwi kucheza karata. Ukiwa unacheza sana karata ukikaa, kwa sababu karata ni lazima uwe umekaa. Unapokaa chini kwa muda mrefu, unapokaa chini muda mrefu, maana yake ni kwamba una ugonjwa mmoja unaweza ukakukuta unaitwa albastini. Huu ugonjwa wa albastini unasababishwa na kucheza karata kwa muda mrefu, lakini tiba yake ni mwarobaini.
Sasa nilikuwa nazungumza kuhusiana na hilo ulipozungumza wale watu watakapokuja hapa kina Mbaroni, sijui kina nani.
Unasema? Hamna. Hayo si nilishakwambia kule ofisini. Mbona unakuwa na kielele tena? Hapa nimekuja kwa ajili ya kuongea maneno mapya. Wewe ndio unatakiwa uwe balozi wa kuwasambazia hawa door to door, unapita unawaambia habari nilizokuambia ambazo hapa sijaziongea. Hapa naongea vitu ambavyo wao hawavijui. Unakuwa mawapi mwenyekiti? Punguza mwili huo. Kwa hiyo wana kijiji mtapata faida kubwa sana kwa mimi uwepo wangu katika hili eneo lenu.
Sawa sawa kabisa.
Ajira zitakuwa za kumwaga. Kila kitu kitakuwa cha kusaza. Tumeelewana?
Ndio.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Nimekuelewa.
Kwa hivyo awali, baada ya kuongea yote hayo, Nafikiri hivi niachie hapa ama niendelee?
Kama kuna jambo umebakiza malizia.
Toa sauti basi mwenyekiti.
Kama kuna jambo umebakiza malizia.
Ah. Sawa. Sasa basi wana kijiji, mimi nafikiri nimeeleweka vizuri, mmenipata vyedi. Kinachofuata sasa ni utendaji. Wazungu wana msemo wao, wanasema serious action, yani vitendo vinaongea kuliko maneno.
Sema baba, lindima mitiki ya Boni, lindima.
Ya. Kwa hivyo nitatenda. Asanteni sana. Asanteni sana.
Okay, sasa itabidi
Usimpe nafasi huyo.
Labda ana maoni ya kutoa.
Atachangia nini yule?
Nakupa dakika chache. Ongea mara moja kwa haraka haraka, sawa?
Mimi kwanza nashukuru meza kwa kunipa hii nafasi. Jamani, mimi swala langu lile lile. Mimi nimezaliwa kwenye kijiji hiki hapa, nimekulia kwenye hiki kijiji. Napenda maendeleo ya kijiji hiki hapa kwa sababu yanafanyika hapa, mimi napata sifa huko ninavyosifiwa kijiji chetu. Jamani, narudia tena. Narudia tena. Huyu ni Petro. Ipo siku meza kuwa atakuja kuwakana mara tatu kama Yuda. Kweli.
Kilonzo, unijui mimi Chambuso? Unanielewa nachozungumza?
Baada ya kikao tuma vijana wanamuoa.
Usiniharibie kikao. Naona unazidi kunifuatafuata mpaka huko. Usimuingilie msabuni kwenye mambo ambayo tulipofikia, tumefikia mahali pazuri. Kaa chini kama una la kuongea. Kama la kuongea, kaa chini. Kama la kuongea unakaa chini. Wewe ndio mwenyekiti. Mama. Sihitaji tena swali. Nimetoa nafasi, mlizitumia vibaya. Sawa? Sihitaji tena maswali.
Dasada.
Kilonzo kakangu.
Dasada. Dada yangu. Wewe umebadilika. Ni mimi, angalia hata mikono yangu. Unaniona? Kongo pamekupenda. Nimesikia unatoka na Mkongo. Umeolewa Kongo, unaishi zako Kongo pale, umehama pale napopajua. Aisee, aisee, umebadilika.
Kilonzo kakaangu. Mimi sitaki kuamini hiki ninachokiona kwamba bado hujaacha uongo wako. Wewe ndo Mtiki wa Boni. Huyo msomi anayejuana na Bakhresa, anayejuana na matajiri wakubwa, ndio wewe. Wewe na kusoma wapi ufahamu kakaangu? Eh? Halafu uongo utaacha lini? Eh? Hebu angalia watu wamekaa. Unanikueleza mimi linaongea uongo wako? Nakuuliza, unanikueleza linaongea uongo wako? Huyu mama mimi aliniambia, mama mwenye nyumba, leo nije hapa. Kumbe mimi leo kuja hapa ni sana kutoa majibu kwa hawa watu. Uongo unakusaidia nini wewe Kilonzo? Huo uongo umezaliwa nao tokea kipindi hicho. Nikajua ushakuwa mkubwa umeacha hayo mambo. Alafu Kilonzo, hebu angalia watu. Hawa ni watu wazima. Ni sawa na wazazi wetu hawa. Wewe unawadanganya ili iweje? Yaani wewe unadanganya wao ili upate nini? Unapotezea muda wao. Unafikiri hawa watu wana mambo ya kufanya kama wewe? Mimi jambo limenikera sana. Sana kuliko unavyofikiria. Na linaniuma. Hiki kitu kimeniuma. Tena kimeniuma sana.
Kumbe sio dada yangu hata hii. Nimemfananisha mwenyewe.
Umenielewa vizuri mwenyekiti? Hapo mwenyekiti, watu kama hawa unatakiwa unawaalika katika vikao kama hivi. Hivi ni vikao vya kimaendeleo, watu wanajadili zabuni ya biashara na kuwafanya wanakijiji wawe na power kubwa katika vijiji vingine wote. Ni vikao vya kutengeneza pesa. Hata watu kama hawa wanaokuja na haribu haribu vikao, unatakiwa ukemee. Kikao kingine ukiitisha weka askari.
Bwana Chambuso, hii sada naomba tuongozane ofisini. Unaosema una uhakika naye?
Sioni sababu yoyote za kuwadanganya. Kilonzo ni kakaangu.
Huyu aliyekuwa anatuendesha sisi.
Na yote niliyowaambia ni kweli.
Mmeona? Mmeona serikali, mmeona? Mimi nimesema mkaona mimi muuni, mimi mwizi. Wewe Kilonzo, wewe utasema ukweli. Kilonzo unanigeuka mimi mbele ya viongozi. Unanikataa mimi. Na kuita Kilonzo, naonekana nina shobo. Mwenyekiti, ulisema unaita defender. Umeona madhara yake? Mmeona kina mama? Huyu hapa anaitwa Kilonzo aka Chocolate. Tandale pale ukifika sokoni muulizia Kilonzo aka Chocolate. Tena mpaka mtaani kaandika ukutani Chocolate pita Kilonzo. Na kwa siku moja anabeba lori 8 peke yake Kilonzo hapa.
Wewe mwongo.
Wangapi anabeba? Wewe.
Sio nane, sio nane.
Funga mdomo wako wewe.
Usiongee, nyamaza.
Na mwenyekiti nikwambia kitu kimoja, watu kama hapa Dar es Salaam wako hivi, wafupi wafupi hao, wana majina yao utasikia sio